Leo tumekutana tena kwenye Sanuka na Ujenzi, na leo bwana, kwenye fahari ya nyumba nimekuletea kihorofa fulani hivi ambacho mimi naweza kusema mimi mwenyewe nimekielewa. Sasa sijajua wewe kwa upande wako. Na hii ni ramani ambayo tumeidesign, na lengo la kudesign ramani hii ni kufanya wajenzi wapate urahisi wa kupata kile ambacho wanachokitaka. Sasa nisikilize mwanzo mwisho ili uweze kujua ghorofa hii ina exposure gani, ina vitu gani, imedesigniwa lakini ndani ina nini na nini. So tega sikio ili uweze kunisikiliza. Na uzuri wa hii ghorofa bwana, kitu cha kwanza kabisa ambacho kimenifanya mimi nitoe inspiration hata kwenu ya nyinyi kupata kitu kama hiki ni namna ambavyo ilivyodesigniwa kwa vioo vingi. Ni ghorofa ambayo ina 70% imejengwa kwa vioo. Yani nadhani unaona ina madirisha ya kutosha, ina balcony ya kioo ambayo iko nyuma na mbele. So ni ghorofa fulani hivi ambayo yani imenyoka sana, na hata master yake ya juu ina sliding door kubwa. Yani nikisema sliding ni ule mlango unakuwa wa aluminium au PVC, lakini unakuwa ni wa sliding. Nadhani unauona hapo kwenye balcony. Sasa bwana, hii ghorofa ina chini ina room mbili ambayo master moja na single bedroom moja, ina kitchen, ina sitting room, ina dining na ina toilet public na pamoja na jiko la, pamoja na store. Nadhani umenielewa mpaka hapo. Hiyo ni nyumba ya chini, lakini juu huwezi kuamini bwana, hii nyumba bwana juu ina room moja tu. Ina room moja na ina gym. Ile unachokiona kwa kule kwenye hii balcony ya upande wa pili kushoto kwako hapo, ile ni gym ambayo ukitoka gym unakuja hapo kwenye balcony kidogo unapunga punga upepo. Hii kulia huku ni chumba ambacho ni master. So nadhani juu kuna room moja na gym tu basi, pamoja na choo cha public. Juu kunakuwa kumemalizwa hivyo. Kwa ni ghorofa fulani ambayo very affordable kuijenga, kwa sababu naweza kusema hii ni ghorofa lakini ni mfumo fulani ambao yani juu unakuwa unapandisha labda ni chumba kimoja na gym. So eneo kubwa sana linakuwa liko wazi, na eneo la sitting room ambalo ni hili hapa kushoto unapopaona hapo, lote liko wazi kwa ajili ya balcony, na hata hili eneo la mbele na yenyewe nao liko wazi kwa ajili ya balcony. So unakuwa unaacha space kubwa sana ambayo inakuwa iko open, ambayo inakurahisishia wewe mjenzi kuokoa gharama fulani hivi ya ujenzi. So ni ghorofa nzuri na ramani yake tunayo kama utahitaji ramani, na kama utahitaji mafundi pia tunao. Ko ni wewe. Na uzuri ni kwamba tunapokuuzia ramani, maana watu wengi wamekuwa wakiniuliza WhatsApp, tunapokuuzia ramani tunakupa full quotation ya hicho unachotaka kujenga. Yani kwenye ramani yetu sisi, baada ya kukupa ramani tunakupa quotation nzima, full budget ambayo itakosti kuanzia chini mpaka juu. Na kama ni nyumba ya chini basi tutakuanzia chini mpaka kwenye kupaua. So karibu sana, tunahakikisha wewe unapata kile unachokitaka. Ukiwa unaenda kwenye ujenzi unajua kabisa unajiandaa na shilingi ngapi. Unajua ujenzi mzuri, tena nitoe ushauri, ujenzi mzuri ni ule ujenzi ambao unajenga lakini unajua kabisa ujenzi wangu una kosti shilingi ngapi, naenda kujenga kitu cha shilingi ngapi. Ule ujenzi wa kukurupuka una milioni zako 5, 2, 10, 20, unakurupuka unataka ujenzi, mara nyingi unakuwa sio mzuri, na unaweza kupata kitu ambacho hujakitaka kabisa kwenye macho yako au kwenye moyo wako, kwa sababu umekurupuka, kwa sababu una ramani. Na swala la ramani limekuwa ni changamoto kubwa sana kwa Tanzania. Yaani Watanzania wengi nyumba zao ni za kunjunga njunga tu. Yaani fanya hivi ni kesho, yani, lakini si ujenzi mzuri. Si ujenzi mzuri kabisa. Tumeona wenzetu Dodoma wamedevelop kidogo. Ukitaka kujenga Dodoma ni lazima uwe na ujenzi ambao una muhuri wa engineer na usajiliwe na manispaa, yani upigiwe muhuri na manispaa wakupe kibali. Ni kitu kizuri. Ningependa Dar es Salaam pia hiyo mifumo ije ili watu waweze kujenga kwenye strategy nzuri, strategy ambayo itajumuisha ramani, itajumuisha kila kitu. So mimi ni Mr House Decoration, namba zangu za simu ni 0659 877756. Ukihitaji ramani muda wote, na hiyo namba ipo WhatsApp, unaweza kunicheki WhatsApp.
Lakini pia ni kuombe mdau wangu, kama bado haujasubscribe, fanya subscribe channel hii ya Sanuka Media ili uweze kupata updates mbalimbali kuhusiana na masuala mazima ya ujenzi na decoration. Bwana, mimi naitwa Mr. House Decoration, yao yao.